True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Iko on, hebu ongea.
Mimi nilisikiwa bangi na dawa za kulevya.
Oh, ulishikiwa bangi na dawa za kulevya. Okay, wewe mwenyewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Frederick Waweru Kimani.
Frederick Waweru Kimani.
Yeah.
Umetoka wapi?
Shamba.
Umetoka shambani? Ulikuwa unafanya nini shambani?
Shambani ni kumwagilia mboga maji. Kukata mboga za wafungwa. Ipo.
Kwa hivyo wewe uko department ya shamba?
Niko department ya shamba.
Una make sure kwamba mboga ziko zinatosha wafungwa na kuna mboga za wafungwa.
Mboga ziko za wafungwa. Ndio tunawakatia huko.
Oh. Kwa hivyo mnajipanga mkiamka asubuhi, wewe ukiamka unajua wewe ni kwenda shambani. Okay. So huko Hiyo ndio kazi yako.
Hiyo ndio kazi sasa.
Umeifanya kwa muda gani?
Nimeifanya kwa muda wa miezi 5.
Kwa miezi 5 sasa. Sasa kama leo ni mboga gani ulikuwa unatengeneza ziko huko shambani?
Sukuma.
Sukuma. Alafu umetoka shambani ukaniambia umekuja ukala kwanza. Mmekula nini lunch?
Nimekula ugali na mboga.
Oh, bado ni ugali na mboga? Wewe acha hizo. Na mimi sijala chochote, niko na nyinyi hapo kuanzia saa 4. Sikia. Msikilizaji jamani, niko na rafiki yangu hapa Nairobi West. Niruhusu nikukaribishe rasmi kwenye makala ya True Story leo hii. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Na wewe umesema unaitwa nani daddy?
Naitwa Frederick Waweru Kimani.
Frederick Waweru Kimani. Home ni wapi?
Home ni Ruthegete.
Thegete?
Ruthegete.
Ruthegete.
Pande ya Kikuyu.
Oh, pande ya Kikuyu. Si ndio nimeshtuka, sijawahi kusikia huko. Ulikuwa unafanya nini home kabla ukuje gerezani?
Kuko ni kulima tu.
Oh, kulima?
Kulima sasa hiyo biashara ya kuuza mandawa ndio nilianza hivi karibuni, nikakuja nikaangukiwa na ngori.
Ngoja kidogo. Ati biashara ya kuuza madawa ndio ulikuwa tu umeanza na ukaangukiwa na ngori. Na kulima ulikuwa unalima nini kule nyumbani?
Kule nyumbani nilikuwa nalima tu mboga na manyanya huko.
Na zilikuwa zinakupa kipato kizuri? Zilikuwa zinakupa pesa nzuri? Sasa kama ukulima ulikuwa unakulisha vizuri, mbona uliingilia biashara ya madawa?
Ni hii jua tu iliyowaka, nikaona inaweza goga hiyo mzigo yote hii inichome.
Oh, uliona jua ni kali. Sasa ukaanza kuuza madawa gani?
Nikaanza kuuza Cosmos na bangi.
Cosmos na bangi. Ulikuwa unatoa wapi wewe?
Nilikuwa nanunua huko kwa ma chemistry.
Oh, unaenda kwa chemist unanunua? Na wale wauzaji wanaruhusiwa kuuzia mtu yoyote tu?
Waruhusiwi, wanaruhusiwa kuuzia mwenye ako na barua hiyo ya Mathare.
Na barua. Sasa wewe ulikuwa unanunua bila barua vipi?
Mimi walikuwa wamenizoea yani.
So mlikuwa mnacheza dati. Unaenda wanakuuzia.
Naenda wananiuzia na mimi naenda kuuza.
Oh. Unainunua pesa ngapi na unaiuza pesa ngapi?
Nainunuanga 10 bob, naiuza 30 bob.
Umetengeneza 20 bob.
Natengeneza ya 20 bob.
Na kwa siku unauzia kama watu wangapi?
Nilikuwa nauza saketi 2. Hiyo saketi inabebaga dawa 10.
Jamani. Haya sasa. Alafu pia ulikuwa unauza bangi. Na mwenyewe ulikuwa unatumia hizi dawa?
Mimi nilikuwa naitumia.
Umeanza kutumia hizi dawa ukiwa na miaka ngapi?
Nimeanza kuitumia nikiwa na miaka 25.
25. Na saizi una ngapi?
Niko na 40.
Uko na 40 years. Kwa hiyo umetumia tena kwa muda mrefu sana.
Nimeitumia kwa muda mrefu.
Niulize, hilo jicho lilizaliwa hivyo ama ulipigana na mtu akakutoboa?
Nilitobolewa na mtu.
Ulitobolewa na mtu?
Alinigonga tu na mawe.
Msikilizaji, manake ninamwangalia ndugu yangu Fred Waweru, jicho lake moja la kushoto kama limetobolewa. Mlikuwa mnapigania nini mpaka mtu akakugonga na jiwe?
Hakuna, mimi nilifunga kazi. Kufunga kazi mahali nilikuwa natolea kabiashara. Nikienda nyumbani ndio niligongwa red handed. Alikuwa mwizi.
Na alikunyang'anya chochote?
Alinigonga vile si kuanguka, akastuka akatoroka.
Oh, alikuwa nafikiri utaanguka, achukue chochote kwa mfuko.
So venye wewe ulibaki umesimama, ulienda hospitalini?
Akatoroka. Nilienda hosi, katibiwa, katumwa hospitali ingine.
Aha. Mhm. Aha.
Sikuenda hiyo siku, nikakaa kaa siku 2 ndio niende hizo hospitali ingine.
Mm. Mm. Mhm. Pole sana. Hapo ilikuwa ni mwaka gani hivi?
2020, juzi tu.
Ah, juzi tu. Okay. Sasa turudi kwa siku ya kuangukiwa. Frederick, kitu gani kilifanyika? Ulikuwa wapi? Maaskari walikupata vipi?
Nilikuwa kwa soko ingine hiyo ya Ruthigiti.
Mhm.
Nikaenda kuuzia customer. Kwenda kuuzia customer sikuwa najua kagari kalikuwa hapo kalikuwa na askari.
Aha.
Sasa kuuzia customer alikuja kutaka kujua ni nini nauza, akakuta ni bangi na dawa.
Unauza. Uwe.
Ndio.
Ulikuwa unauzaje?
Nilikuwa na customer akikuja mimi sijifichangi.
Ah. Uh-uh.
Juu mahali nilikuwa nakaa hakuwa na anakuja watu wengi.
Uh-huh. Uh-huh.
Ni makastoma tu.
Eh.
Sasa customer akikuja akiniambia kile anataka mimi nampatia. Mimi nampatia.
Oh. Eh.
Alikuja kuitisha, sasa kumpatia askari alikuwa hapo akaona kuna biashara imeendelea hapo sio halali, akakuja kuiangalia ni aina gani.
Mhm. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Kuja akaniuliza ni nini hiyo umebeba. Sasa unajua usiwezi mwambia direct.
Mhm.
Nikaanza kumpeleka hivi hivi.
Mm.
Ndio akanishika akaniingia kwa mfuko akaitoa.
Kwa mfuko. Mhm. Akapata bangi na okay.
Akapata bangi na dawa.
Akakuchukua saa hizo hizo.
Saa hizo hizo akanibeba.
Uh-huh. Akakupeleka mpaka station.
True Story.
Kufika station ulikaa siku ngapi kabla ya kwenda kotini?
Kufika station si nililala hiyo usiku.
Uh-huh.
Siku hii ingine nikachukuliwa vidole nikapelekwa kotini.
Mm. Kotini ukashtakiwa.
Nikastakiwa.
Hukumu ikatolewa. Ulikubali ama ulikataa mashtaka?
Nilikataa mara ya kwanza, nikaletwa huku, nikakaa miezi 4 nikirudi kotini kuitika.
Eh. Uh-huh. Uh-huh.
Finally nikakuja kujua hii kitu nilipigwa picha, siwezi ruka kotini.
Mhm. Oh.
Nikakubali.
Oh, ukaja kugundua kwamba hata kuna picha ulipigwa. Kwani ulikuwa unataka kuruka?
Nilikuwa nataka kuruka juu askari akikusika wengi wao hawakujagi kotini.
Eh. Okay. Sasa ulijua hamna askari mwenye atakuja kutoa ushahidi. Eti anakuja ku identify ni mimi nilimshika. So ulikuwa unataka kuruka.
Nilikuwa nataka kuruka.
Aki Frederick wewe sasa wewe ni wa nani?
Nikakuja nikakubali, ndio nikatingwa.
Ukatingwa muda gani?
Nikatingwa mwezi 8.
Miezi 8. We, na saizi unasema umesukuma kama miezi ngapi?
4.
Eh.
Nimebakisha 2 juu tunatoleagwa remission jela.
Eh. Oh. Na wakati ulifungwa haukupewa fine, ulifungwa miezi 8 kavu.
Nilifungwa miezi 8 na faini ya ngiri 20.
Mm. We, ukakuta kwamba hauna savings. Ngiri 20 ungetoa.
Singetoa.
Okay. Nyumbani huko uliacha mtoto na mke?
Niliwacha watoto wawili na mke.
Ehe. Wana miaka ngapi?
Mmoja ako nasari, huyo mwingine ni mdogo.
Ni kitu gani unatamani zaidi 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 kufanya chenye ulikuwa unafanya wakati ulikuwa ni raia?
Raia.
Mm.
Raia kaa kulima, kaa kuangalia hiyo kwa familia yangu.
Mm. Ah.
Biashara na ita, biashara yani, biashara yoyote mimi ikinikubali natoa.
Eh. Ikikukubali unafanya. Okay. Asante.
Yeah.
Pole sana. Na jamani usiendelee kuuza hiyo mihadarati. Sijui kama umeamua kwamba utauza tena.
Sitauza tena, hiyo kazi nimeiwacha.
Eh. Kabisa.
Kabisa.
Na ulipeleka polisi wawachukue wale wenye walikuwa wanakuuzia kule kwa zile chemist bila barua ya Mathare?
Sikuwapeleka juu hawakusita wakiniuliza.
Okay, wangekuuliza ungewapeleka?
Singewapeleka juu sasa mimi nilikuwa najua hiyo ni marufuku.
Ah!
Eh? Haungewapeleka?
Singewapeleka juu sasa nikimpeleka nimeharibu kazi ya mwenye kuuza.
yake Okay. Kwa hivyo hata walipokosa kukuuliza ni sawa, ila hata wangekuuliza
Hawangepata mwelekeo.
Uko na tabia mbaya. Asante Frederick.
Yeah.
Asante sana Frederick Waweru Kimani. Umesema ukitoka hautauza tena.
Sitauza tena.
Asante.
Yeah.
Mimi nashukuru. Nafikiria sijui kama unarudi mbio shambani ama ndio leo umemaliza kazi ya shamba.
Nimemaliza kazi ya shamba leo, sasa nimengojea kesho.
Umengoja kesho.
Sasa ni kurelax.
We,
Kurelax.
We, unamsikia Fred kia ana relax. Mimi bado niko hapa naendelea kuzungumza na wafungwa. Asante sana msikilizaji kwa kutegea na asante sana Fred kwa kuongea na mimi. Hadi wakati mwingine nikizungumza na mfungwa mwingine kutoka katika gereza lingine. Haya ni makala ya True Story ukiwa nami Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.